Yaani baba akifa, hii nyumba ni yangu.
Yaani mimi nihangaike kumuua, wewe uchukue nyumba. Unajua hiyo sumu niliyompa nimeitoa wapi?
Jamani, nimezidiwa, mnipeleke hospitali.
We baba, yaani sisi hapa tuna migogoro yetu naona tuletea zeshen.
Baba, mbona una roho ngumu kama ya paka? Ujishushe tu ufe. Kubali kushindwa. Hey!
Yaani nyie nikiwachekea, mtaniua, halafu hii nyumba yangu mtachukua kiurahisi. Sasa basi acha niwape laana, na wavulia nguo niwape laana. Na nyie mmevua?
Eh. Jamani, jamani, kama mnataka kuwa matajiri, njoni waonyeshe wengine wanavyofanya.
Mbona wewe?
Sehemu yenyewe ndo hii. Nilichogundua, ukitaka uwe tajiri, fanya kazi kwa bidii.
Pumbavu.
Senzi kabisa. Imeniuma. Goodbye.
Baba, mbona watoto wengine wanasoma huko Marekani? Eti sisi kila siku tunasoma hapa.
Kusoma Marekani sio kufaulu. Unaweza ukasoma Marekani, mwingine akasoma hapa hapa na akafaulu.
Ni kweli, tupeleke. Tunataka tusome shule moja na watoto wa matajiri.
Hivi nyie mnajua gharama ya kwenda kusomea kule Marekani? Hiyo pesa kubwa, mimi sina kitu hapa, someeni hapa hapa. Ninachohitaji mfaulu mfike mbali, sio kwenda kusoma Marekani. Mna hiyo pesa?
Unaweza ukasema eti sisi kichwani hatuna akili, kumbe akili tunazo, ila shule tunayosoma ndo inatufairisha.
Umekataa kunipeleka shule za Mambere, sisomi.
Atakaye nijibu hili swali langu hapa hapa, mimi nawapeleka huko Mambere mkasome. Naombeni mnitajie namba 5 za Kirumi.
Mafuru, namba za Kirumi ndo namba gani?
Si zile namba za Karume.
Oh, tusome tu hapa hapa. Baba, wanaume wenzako amejenga, we umepanga.
Gabu, yaani unajua nyie ndo mnafanya mimi nahangaika hangaika nashindwa kujenga. Isingekuwa nyie basi saizi ningekuwa huko Dubai.
We ni mwongo faza.
Maana huko Dubai kulikuwa kuna mchongo, lakini kwa sababu nyie bado ni wadogo nilishindwa kwenda ili niwahudumie nyie.
Au Dubai ya Gongo la Mboto.
Dubai ya Gongo la Mboto ndo Dubai gani?
Baba, ndani chakula kimeisha, kodi imeisha, leo kazi tunayo.
Hiyo kodi nitalipa na chakula tutanunua cha kutosha, usijali Mafuru.
Nani kama baba, nani kama baba? Tidididindi.
Baba unajitahidi kutuhudumia.
Gabu, njoo chukue hela ukanunue madaftari ya shule na nguo zako za nyumbani.
Baba, naona aibu.
Kama unajua ukisoma shule utanikomboa, pita mbele. Mbona mpiti?
Baba, mimi sipiti mbele. Nisije nikakudanganya bure.
Baba, mimi nimepita ila na wasiwasi, maana yale masomo yale.
Sasa kama una wasiwasi, kwa nini umepita mbele?
Mafuru, usipomkomboa baba anakupa laana.
Oh, na mimi sitaki kumkomboa mtu.
Gabu, hili duka sio letu, ila kula unachokitaka.
Mimi nakula. Hata akitufukuza kazi, mimi nitakuwa nimeshiba.
Gabu, ona pesa hizo hapo, weka hata mfukoni, ili bosi akitufukuza kazi na sisi tuende tufungue biashara yetu huko. Sasa wewe ni mfanya biashara gani au hujui kuiba?
Mimi ni mwizi mkubwa, sema haujui tu.
Dukani.
Unataka nini hapo? Toka hapo.
Mimi ni mteja, nataka maji ya buku.
Shetani toka!
Oh, master.
Naam.
Bora hata umekuja. Leo muuzi hapa. Mdukani kwako umeweka watu gani bwana? Naona naita tu wanihudumii na wanakula tu vitu humu kama mchwa.
Bosi stoki.
Kama mnataka kupata hela mkiwa da, vaeni nguo kama zangu. Hizi nguo zinaitwa kapelo.
Sasa ni acha niwaibie siri, sawa? Ukitaka kupiga pesa hapa da, biashara ni moja tu. Nenda ukaanzishe biashara ya kuuza maharage airport. Ehe, utapiga hela na hayo maharage yawe maharage ya mchuzi. Wewe. Hey.
We ni muongo. Hakuna biashara ya hivyo. Ngoja nikupe mbinu sasa. Kuna biashara nimeigundua, ukiifanya tu unakuwa tajiri ndani ya siku 3. Ukianzisha kilimo cha mchicha kwenye rami.
Ngoja niende kulima mchicha barabarani, nikaanzishe kilimo kwenye lami.
Kaka, mimi ni teja, naomba hela ya kula.
Yaani mwanaume upo da unaomba. Hapa wanaume tupo da.
Sasa hivi mateja amekuwa wengi mjini.
Basi kama uamini, ona hii nikuaminishe kama mimi ni teja.
Bora yangu mimi na gari. Sasa we ni teja au ni mteja? Bosi mwenzangu, hebu ongea neno sasa.
Hebu lia kama teja nisikie.
Wakala nitumie 700,000, sina ila nitakulipa.
Ah.
Si kuna simu ya wateja hapo? Kwani yenyewe ina shilingi ngapi?
Nilishatapeliwa na wateja wengi nikawatumia mamilioni. Kama hauna pesa situmi.
Umepona, ungetuma tu kingekuramba.
Wakala, nimekota hizo hapa hela kwenye begi lako.
Na wewe ni nani? Ah, toka hapo.
Oh, sio zako.
Jana nilivyofika Dar nikasikia wanasema eti kilimo ni uti wa mgongo.
Eti uti wa mgongo gani? Wakati wanalima na matrekta.
Aduh, bobo.
एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा।